Ni kwamba huyu mwanaume awe ameachana na yule aliyempa hiyo mimba au aliyozaa naye. What if hawajaachana?
Kama hawajaachana, then hapo kuna shida. Umeona eh? Then kuna shida. Na situation kama hii mtu pekee ambaye anaweza akaisolve sio wewe mwanamke, ni yeye mwanaume. Kwa sababu msimamo wa mwanaume ndio utakupa wewe nafuu na imani kuona kwamba okay, kweli jamaa alikosea na kwa hiki anachokizungumza nahitaji kumsamehe na tuendelee na maisha yetu. Lakini sasa wapo wanaume wengine ndio hiyo, mwingine anakataa, mwingine anajibu jeuri, kwamba oh, sasa nifanyaje, ndio mtoto kashazaliwa. Hiyo hapo sasa ndio kuna shida, mgogoro unapoanzia hapo.
Mwingine bado anaendelea na yule aliyempa mimba.
Na mwingine of course, na mwingine anaendelea naye. Sasa ikitokea kwamba anaendelea naye, obviously kwamba yeye anamuhitaji yule, sio wewe.
Na ukute wewe tena kizazi pengine una.
Au hata kama unacho mwanamume, either ways. Ehe.
Umeona eh? Mimi
So mwanamke inabidi uangalie scenario zote hizo.
uangalie scenario zote hizi. Kwanza angalia msimamo wa huyo mwanaume wako baada ya kufanya hilo kosa na kugundulika, anasimama wapi? Anasimama upande wako au anasimama upande wake au anajifanya yuko neutral? Sababu mwingine atajifanya yuko neutral.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo akiwa neutral, hiyo ni red flag. Unaona kabisa kwamba huyu anataka kutuchezea.
Yuko huku na huku kama sikia kali.
Ehe, anataka kuchezea eh. Lakini akionyesha msimamo wa dhati kabisa ni kwamba nimekosea, nisamee, lakini hii kitu nitaihandle kwa staili 1 2 3. Na anamwambia kabisa yule mwanamke kwamba bwana, what happened between us ilikuwa ni mistake. Ingawa ni mistake nzuri, imetupa mtoto. So nitakachosimama hapa ni kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili yako.
Okay.
I'm sorry for that. Ila huyu mwanamke wangu ndio yuko kwenye picha sasa hivi.
Mke wangu.
Ehe, ndo mke wangu. Huyo mtoto nitatafuta namna ya jinsi ya kumuhandle.
Mlea.
Ukitokea mtu na wewe ole wako.
Yes. Kwa hiyo huo msimamo wa mwanaume utamfanya hata huyu baby mama aache drama, lakini pia utampa amani huyu mwanamke wako.
Okay.
Sasa situation nyingi zinazotokea za hizi ni kwamba wanaume wanashindwa kuonyesha misimamo yao. Umeona? Alafu anadhani kwamba kwani kuna shida gani?